Kuhusu nini? Wewe nani nakuhusu?
Basi.
Kwa kuulizwa nani wewe ndio imekuma sana?
Lakini
Wewe kuulizwa nani imekuma?
Basi.
Sasa
Tumeongea juzi.
yaani wewe bado mimi siongea naye, wewe
Mbona
mwambie tuachane.
usimuona hata hapa namuuliza ananiuliza nani?
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Halo.
Unaona? Hello.
Halo.
Mambo.
Nani?
D hapa.
Eh?
D.
Nani?
D, kwani namba yangu umeifuta?
Halo.
Sio unaniuliza nani kama namba yangu umefuta au? Yaani wewe kama namba yangu umefuta au?
Wewe sio ndogo na mkeo wewe.
Kuondoka ukafuta namba.
Eh, wewe sio ndogo na mke wako hivyo.
Sema hata hivyo fresh maana yani umeniharibia. Wewe watu jiongeze.
Wewe ongea kinachokuhusu.
Sikia basi mambo yasiwe mengi. Mimi kuanzia leo sitaki kutafutana mimi na wewe. Yaani hii ndio simu yangu ya mwisho kwako.
Wewe hebu sikia, tumeongea kuanzia juzi juzi, jana pia tumeongea. Shida ni
Mimi tumeongea, mimi na nimeongea na wewe saa ngapi? Mimi jana kwanza wewe umenipigia kwa namba gani?
Tumeongea juzi.
Yaani wewe bado mimi siongea naye.
Mbona
Wewe usimuona hata hapa namuuliza ananiuliza nani?
Mwambie tuachane.
Sikia, mimi na wewe basi bwana. Mimi sitaki mambo mengi.
Hey, wewe unajifahamu wewe.
Sikia.
Tumeongea jana juzi tumeongea.
Sasa mimi sikia basi yasiwe mengi. Mimi bwana mimi na wewe basi. Bwana mimi sitaki haya mambo yaendelee. Kila mtu aendelee na maisha yake.
Jamani.
Poa bwana, wewe nenda. Mimi sitaki unitafute wala nini. Maana sasa ushaniharibia vya kutosha.
Kwa mangania kumwambia kuniharibia, sio malize tu kwamba yani kama bado unamtaka mzee.
umeona? Hawa bado wanatakana. Hawa wanatakana. Kumbe ameshaongea kamaliza.
Kama mtu umepewa option.
Mimi siongea naye. Si umeona ananiuliza nani hapo?
Hivyo unachukuliaje mimi wewe? Unachukuliaje?
Mara demu anasema juzi jana mmeongea.
Ah, mama basi
Mama mwenyewe
Unitafuta.
Huyu
umesikia vizuri hii simu.
yashaisha
ananiharibia
Mama,
mwanangu, yashaisha.
tu, ananiharibia tu.
umeisikia vizuri hii simu.
Huyu ananiharibia. Wewe umeona pale nampigia simu ananiuliza wewe nani?
Yashaisha. Yashaisha.
Huyo tu anataka niharibie.
Sasa wewe nani wewe inakuhusu nini? Wewe nani inakuhusu?
Basi.
Kwa kuulizwa nani wewe ndio imekuma sana?
Lakini
Wewe kuulizwa nani imekuma?
Basi.
Sasa demu anasema eti jana juzi muongee na maana kutokea pale si.
Basi basi basi.
Kwa mimi unanichukulia mimi mtoto mdogo wewe.
huyo mnafiki tu anataka niharibie.
Ndio unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio?
Basi mwanangu.
Hivi ndio unataka nikupe nini wewe? Ndio unielewe kama mimi nakupenda.
Basi basi.
Ah.
Zomba kama umeniita mimi kuja kunidhalilisha, mimi siwezi tena kuendelea hapa.
Hamna.
Basi mwanangu usilie,
Mama siwezi.
Di sikia nikwambie, Di unatakiwa kuwa na msimamo.
yashaisha mwanangu basi.
Unatakiwa kuwa na msimamo.
Mama, wewe unajua wazi mimi napambana na jinyima, mimi nimpe mwanao.
Basi.
Mwekee demu sheria kuanzia leo tuachane.
Lakini si nishamwambia.
Sasa unamwambia wewe unaniharibia kama unajitetea.
Basi hata nimpigie tena, hata nimpigie tena.
Umpigie nini?
Haina haja ya kumpigia tena.
Unataka umpigie ili iweje labda?
Chagua sehemu moja mwana. Mimi nakwambia hii nafasi uliokuwa nayo wewe ukiipoteza kuipata ni adimu sana mwanangu.
Na hiyo namba futa humo mama kwenye hiyo simu.
Hii nafasi
Mama, mwanao bado
Mimi nishaachana naye.
ukiipoteza
Mimi nishaachana naye
anampenda yule mwanamke, bado
nisikufichi.
kabisa.
anampenda. Umeona mwanao? Umemwona mwanao anavyoongea?
Mwanangu basi hayo yamekwisha.
Ina maana bado wanatakana, si ndio?
Hamna mama, yamekwisha hayo mwanangu, usilie.
Mimi simtaki.
Hii nafasi ukiipoteza mwanangu.
Mimi najua Di unafanya yote kwa sababu unajua nakupenda.
Usilie.
Na unajua siwezi kuachana na wewe, ndio maana unanifanyia hivi.
Di, umeona mwenzio mpaka analia yule. Yule msichana anakupenda mwanangu. We kwa nini una mawenge kichwani kwako wewe?
Di mwanangu ukizingua mimi nakwambia mwanangu.
Mama mwenyewe shahidi.
Mama basi.
Unaona ninavyomgharamia huyu mwanaume.
Najua yote najua.
Nampa kila kitu ili mradi tu anipatie mimi furaha.
Hamna nisichojua mama, uniambie mimi. Wewe usiseme kitu chochote, vitu vyote mimi najua mwanangu.
Umemwona mwanao kama bado anamtaka huyo mwanamke. Umeshuhudia mama mwenyewe, lakini mimi na huyu hatuna tutakachokijenga hapa mama.
Mtajenga, mtajenga, usikate tamaa, mtajenga.
Di, sema kweli unamtaka bado yule mwanamke?
Hapana, mimi simtaki. Sina maana niko hapa. Sasa ningelikuita kwa sababu gani ili uje hapa?
Maana ya kumuuliza namba yako amefuta ina maana gani? Kwa nini umuulize namba yako amefuta? Wewe anakuhusu nini? Nilikupa sharti moja, mpigie simu, kataa mbele ya wote hapa tuliokuwepo hapa.
Yaani tu kwamba tunajenga Di bado unaharibu mwanangu.
Basi hata nimpigie tena nimwambie, lakini
Sasa
Unataka?
nishamwambia mimi simtaki. Yaani simtaki tena, ndio imeisha hivyo.
fanya maamuzi mzee,
Yameisha
Nishafanya
kile kitoto cha shule
mwanangu.
maamuzi, mimi yule simtaki tena.
hakitakusaidia chochote, kitoto cha shule kile mwanangu. Wewe ndio ukiilisha ukifanyia kila kitu.
Sikia basi Hadija, mimi nishaachana naye. Mimi sirudii kosa.
Kwa serious mwanangu.
Aya, shika sasa simu. Si unataka kuzungumza naye? Nendeni nje mkazungumze. Shika simu.
Sishaisha mama yangu.
Shika simu.
Nishazungumza naye.
Si unataka kuongea naye?
Hapana.
Ina maana ulivyoongea naye mbele yetu haijatosheka sasa.
Ah, wewe unasema nini?
Nataka kuyajenga ili mradi ya kwenu yaishe, yangu mimi yateketee, si ndio?
Nishaachana naye, mbona unataka kuamini sasa?
Basi mwache aongee kwanza, yule hasira yake iishe kidogo. Ongea mwanangu, tunakusikiliza.
Di, acha mchezo na moyo.
Oh Adi.
Acha mchezo na kitu ambacho hakionekani. Unajua maana ya kupenda Di? Au unanichukulia tu kama unaniweza?
Basi mwanangu, usilie, usilie, usilie mwanangu.
Mama, nimemfungulia duka. Analala pazuri, anakula anachokitaka.
Najua mwanangu, najua.
Simu hii nimemnunulia aliyakuwa mimi sina hii simu.
Najua.
Baby, nataka simu macho matatu. Nimejipinda niwezavyo. Namletea simu, kumbe anachati na wanawake wengine.
Msamehe mwenzio, msamehe sana.
Alafu leo nimempa zoezi moja tu la kufanya mbele yangu. Analia wivu kwa mwanamke wake.
Msamehe mwanangu.
Di mwanangu unazingua. Mimi nakwambia kabisa, narudia tena. Hii nafasi ukipoteza mzee utakuja kuikumbuka sana. Nenda kasome comment kwenye ile video. Watu wanashangaa mpaka wanauliza hawa wanawake wanaowagaramikia mnawatoaga wapi? Eh? Ukizingua mwanangu. Shauri yako.
Sikia Dija, yote yameisha, mimi nakupenda.
Di, ongea na moyo wako.
Sikia basi.
Ongea na moyo wako ili ufanye maamuzi kati ya mimi au Nona Kishundu. Ni nani unayemhitaji kwa sasa? Nimechoka kufanya zoba. Nimechoka kufanya mimi baada tu eti ni mtu wa matumizi tu, yani kucelebrate tu na wewe. Ila wanawake kujenga nao maisha ni yule kule Nona na sio mimi.
Usiseme hivyo mwanangu. Msamehe mwenzio, msamehe.
Mama, usimtetee mwanao.
Msamehe.
Usimtetee huyu mtu mama, usimtetee. Mama, unajua jinsi gani mimi ninavyoumia.
Najua.
Unajua mimi ninavyopambana kwa ajili ya huyu mwanao mama.
Najua, najua sana. Mimi mwenyewe nilikuwa kijana, najua. Najua vizuri.
Uliyapitia kama nayopitia mimi. Au mama ni kwangu tu nayaona rahisi. Di, chagua. Chagua mbele ya mama yako. Chagua hapa kati ya mimi au Nona.
Nishakuchagua.
Ni nani unayemtaka?
Nishakuchagua.
Nimechoka kufanywa mtu ambaye sina akili.
Yaani umesikia Zomba? Mimi nisingelikuwa hapa, nimekuja hapa ili niwe na yeye. Sio naelewa. Wewe nimekupigia simu mara ngapi?
Yaani kisingizio cha kumpigia Zompa mara ngapi haijalishi. Nataka moyo wako ndo uongee. Moyo wako ndo useme.
Mshikaji anakuelewa Dija. Mshikaji anakuelewa Dija.
Kashasikia, kashasikia.
Kasha kusikia Dija mshikaji.
Kashasikia na mimi mama yake nipo pia hapa nimesikia.
Mshikaji ameshaelewa.
Mama,
Huyu kashasikia.
Yaani akizingua hapa basi tena.
nimesema mimi sitaki mdomo, sitaki maneno. Nataka moyo ndo useme kwamba ananichagua mimi au Nona. Kukaa kwako hapa kuongea na mimi, mimi najua tu nataka yaishi maisha mengine yaendelee. Lakini moyo wako bado hujanichagua mimi.
Sasa tungelikuwa tunafanya nini miaka 5? Mimi nakupenda, nilipitiwa, nielewe basi.
Ah, ulipitiwa.
Yaani ilishaisha hiyo. Yaani hiyo tufanye tumemaliza, tunaanza upya.
Naona unataka kuyarudisha nyuma.
Umesikia mamangu, tunaanza upya. Wewe ukiniona na nani, yaani hautokuja kusikia tena habari ya hivyo. Sio unanielewa?
Unaniona mimi mjinga?
Hapana, sikudanganyi.
Unanichukulia unaniweza? Unaniona mimi ni mdhaifu sana kwako? Chochote utakachoniambia tu mimi niko tayari kukifanya, si ndio? Nakuuliza, kama unashindwa kuchagua kati ya mimi na Nona, nani unampenda? Kuna nini kitakachoendelea hapa mama?
Mimi naamini hayo yatakuwa yameisha. Yameisha kabisa. Naamini kabisa. Na we maneno yako leo yasema yawe ya kweli.
Mimi yamalizeni.
Acha kumuumiza mwenzio.
Mama, nishasema mimi. Yaani sasa hivi hadi wewe utanishangaa.
Mimi naomba usinisumbue tena mwanangu, usije ukanisumbua tena mimi.
Mimi mama, so mimi nampenda sana, wewe mwenyewe unajua mama.
Utaniua kwa pressure mwanangu.
Ni mapenzi gani unayozungumzia kwa mdomo na sio moyo? Eti ni mapenzi gani unayozungumzia kwa mdomo na sio moyo? Moyo uzungumze Di. Mbona mimi naonyesha kama nakupenda, lakini wewe mbona uonyeshi? Ni mapenzi au unataka hela zangu? Kwa hiyo umeona Nona hawezi kukupa kama ninavyokupa mimi. Unaamua kurudisha majeshi.
Kwa mshikaji anakupenda bwana. Mshikaji, hiyo ni mistake imetokea. Mimi naamini hiyo ni mistake. Mwanangu, stuka, jifunze. Shansoma.
Angalia haya maisha mwanangu, kuwa serious mzee. Kile kiko shule hakina future yoyote. Demu mwenyewe haeleweki yani, inaonekana chenga sijui vipi haeleweki.
Huenda ndo chaguo lake. Anataka mwanamke wa kufanya naye tu starehe na sio mwanamke wa maisha yake.
Oh, mimi umenipigia sana simu, Zompa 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 nitetee Zompa.
Acha shaisha.
Mambo yameisha mwanangu.
Umesikia mke wangu? Au yameisha. Hadija.
Mimi nimekuhusia mwanangu. Mistake sio karudia.
Wewe tu ni vile uniamini lakini mimi nakupenda.
Mimi najua unafanya yote kwa sababu mimi nakupenda.
Mama, mimi nafikiri jambo limeisha. Jambo mimi nafikiri mama limeisha. Kwa hiyo zungumza na kijana wako. Zungumza na kijana wako, mkalisheni chini. Mkalisheni chini, mwambie amezingua sana. Yaani katika hili mwanangu mimi nakulaumu sana katika hili. Unaona huyu anakupenda mwanangu.
Mwanangu di.
Mwanamke akikupenda kama hivi mzee, tulia mzee.
Chonde chonde mwanangu. Chonde chonde mwanangu.
Huwezi kuwa na umuhimu wa hiki kidole mpaka kikatike, kikiwa hakipo hiki.
Naomba usije ukarudia tena mambo haya. Umemwona mwenzio alivyokuwa kakasirika vile. Si tushaongea naye, kashakusamehe. Chonde chonde mwanangu, usije ukarudia. Haya, mama, mimi nashukuru kwa kunisikiliza. Najua unatupenda wote, familia yote unaipenda. Nakushukuru sana. Naomba utuvumilie japokuwa tuna mapungufu, lakini tuvumilie. Nishaongea naye huyo, hatarudia tena mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini hii ni nafasi ya mwisho. Ukiyarudia yale, sitaweza kufungua moyo wangu nikakupokea tena kwa mara nyingine. Mama, ukiwa wewe kama shahidi, sitokubali mimi kuwa mtu wa kuumizwa kila siku.
Nimekusikia mwanangu. Nimekusikia mwanangu. Nimesikia mwenzio anavyoongea. Jitahidi.
Mimi nafikiri Dini mtu mzima na ana akili timamu, na kilichotokea yeye mwenyewe amekiona. Kivumbi kilichotokea kule yeye mwenyewe amekiona. Mwambaye kafika stage mwenyewe nikawa namuonea huruma. Umeona? Mwanangu ulizingua sana. Hii nafasi ya mwisho. Umeona? Jifunze. Jifunze mzee, badilika. Itakukosti. Basi mimi nashukuru mama yangu, jambo tumeweza kulimaliza salama na suluhu imepatikana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na mimi wana enjoy kuona watu wameelewana.
Sasa hii simu sana nipe.
Unataka simu za watu.
Haya, na mimi nakushukuru kwa muda wako. Nakushukuru sana kwa kukuita, kunisikiliza wito wangu, nakushukuru pia.
Usijali mamangu, muda wowote, saa yoyote, karibu karibu sana.
Haya, asante.
Ah, basi sawa.
Unaonaje kama ukikaa huko?
Mimi nikae huko.
Unaonaje kama
Na kamera tuizime tuiache.
haya, tuiache hivyo.
Ah, ngoja nikae huko. Nimeambiwa nikae huko. Jamani, kwa sababu leo hapa ugomvi umeisha, Hadija, tukitoka hapa 1 2 3 4 5 na kameramani tupeleke kisinia tajiri. Haiwezekani mimi kivumbi mamangu nilichokutana nacho Ubungo kule ilikuwa sio mchezo mamangu. Lakini wewe umeona video wasoma kuonyesha watu.
Yaani mimi mwenyewe nashukuru mama anavyotabasamu kidogo.
Kwa hiyo wewe malizana na ndugu yako. Ngawa tu nani tufanye utaratibu wa kurequest hapa tukajipooze kwanza kidogo. Tula takuku na sisi.
Request basi tuondoke. Sawa. Au mama unataka ukapumzike, nikupe hela ukapumzike.
Mimi tena nataka nikapumzike. Na muda naona umeenda, babako tena akirudi naye sijamuaga.
Kwa mama yake kisinia utaki.
Nitakula siku nyingine jamani.
Kwa mama wewe furaha yako kwa kutaka kumuona tu.
Leo ilikuwa siku yangu maalum nimuone mkwe wangu kafurahi kama hivyo anatabasamu.
Mko wako kasharudi kwenye utawala.
Nashukuru.
Basi poa jamani, kwa la ziada.
Haya.
La ziada iliyobakia ni kwenda kula, si ndio? Kilichobakia jamani.
Haya, mimi basi niwaache hapa wapate kwa kuongea maneno ya faragha tena. Ehe. Haya mama, basi mimi utanikuta nje.
Mama na
Wakisinia
haya, sawa.
Haya, inshallah.
akiwahusu jamani, kata wala.
Basi ngoja.